Yeah, my people, blogger Maverick Aoko ameweza kuexpose picha za Sony za John Mbadi. Kama unataka kutizama, enda kwa akaunti ya Maverick Aoko, X account, Facebook account, amepost huko link. You go to Telegram upate hizo picha. And so Maverick Aoko in an interview with Obinna aliweza kusema kuwa walikuwa wanafanya tendo la ndoa wakiwa na John Mbadi pale Parliament toilets.
Wewe maswali za maana surely ati ask about parliamentary toilets. Sasa hii inaingilia wapi? Is there
I used to fuck Mbadi there.
Wow.
Next.
Okay. Whew. No wonder you didn't want to talk about.
Yeah.
But in the toilet, how?
See, bend over. Utamu tupu.
And so my people, nimenyamaza hivi nikafanya uchunguzi yangu, nikapata a certain video of Maverick Aoko explaining why kila wakati anakuanga na beef na John Mbadi. Ameweza kusema kuwa alikuwa anamfanyia kazi, and so John Mbadi kuna vile kulienda hivi hivi wakakosana, mambo ambayo huwa inatokea ukiajiri mwanamke kama mfanyikazi wako na uko na bibi. Hebu kwanza utazame hiyo video watu wangu, lakini before that, subscribe, hit the notification button, like, share and also leave opinion under the comment section below. Utuambie Maverick Aoko kuexpose picha za John Mbadi ni vizuri ama ni vibaya?
Mbadi nilimjua kutoka siku zenye nilikuwa standard Migori. Hiyo ndio time nilikuwa najua pia CAS. And then akakuwa anaitwa minority leader through the handshake government. Do you know the kind of opportunities that come with being a minority leader? So Mbadi had opportunities, akaamua hatatumia. So enlisted me ni manage social media. Do you know ni mimi Aoko, the one you are seeing, huyu anajiguza kifua hivi, ndio nimefungulia Mbadi Twitter account. Mbadi hata hakuwa anajua Twitter ilikuwa nini. So nikamfungulia and nilikuwa na Twitter I was managing full time. Facebook alikuwa amechukua, I don't know, some relative of the wife ameweka hapo to manage the Facebook, but ni mimi nilikuwa natuma story iwekwe hapo Facebook. So the agreement was 20,000. Imagine ile time ya COVID. I had dropped out of school. I was pursuing my political science at the University of Nairobi. Nikawacha shule because time ya COVID, man, how many of us were even surviving? See, hata drawing in air, breathing was a privilege, man. Huh? So hiyo time nime drop out of shule, job imekuwa scarce. Mtu anakupatia, anakwambia sawa, nakupea kazi 20K. Na pesa ilikuwa, Uhuru alikuwa ile handshake government, Uhuru alikuwa ametolea Raila pesa kama blood fucking. Ndio uone wakibundle Miguna kama pregnant cow, heifer, wakipeleka yeye Canada. Haikuwa mchezo, pesa ilikuwa imemwagika. Now that is the time that unaona mtu kama Gabriel Oguda, Wandayi. That was the time Wandayi ali-engage Gabriel Oguda. The moment Gabriel Oguda alichukua the place of Mbadi, unaona, do you know Gabriel Oguda is working kwa government? Mpaka kaoa, mpaka kanona.
What do you mean? Opportunities ziko kwa hii serikali. Alafu mtu anakwambia ati kujia mshahara 20,000 hivi na unamanejia social media in the time of crisis. Alafu ati kuja kama hujavaa suruali. Kabla mnitusi, you've never even listened to me. That is what Mbadi did for me bwana. Hiyo iwachoga. Imagine, unadhani huwa natusi huyu mtu kwa nini? That is it. That guy had an opportunity. Decided, Omera, I don't want to talk shit, but I can talk shit. So, in the name of providence, and for a few people I respect, I'ma leave it at that point. Yeah?